Mimi kwa kweli mambo ya kujutia ni mengi, lakini nitazungumzia tu moja tu.
Mm.
Kuna jamaa mmoja alinichukua hapa Kigoma akaniambia nipende Mwanza nikamuuzie biashara yake.
Mm. Mhm.
Tumefika Mwanza, tumetoka hapa Kigoma tumefika Mwanza salama pale Igogo.
Mm.
Kumbe jamaa hana hata shilingi 100 mfukoni. Tulikofikia ni kwa rafiki yake ambaye aliwahi kukaa Kigoma muda mrefu kama amehamia Mwanza.
Mm. Mm.
Huyu jamaa amemleta Mwanza. Kula tu kwenyewe mchana ikawa ni changamoto.
Mm.
Katoka asubuhi akarudi jioni. Nikavumilia, tukaenda akafungua kibanda banda pale Igogo. Bahati mbaya sasa pale vitu alikuwa anauza na madawa ya kulevya kawaida. Hakuwa nilijutia sana.
Mhm.
Hii kwa nini nimekuja Mwanza? Kumbe nimekuja na jamaa mwenyewe ndio yuko hivi, hana mwelekeo wa maisha wala nini.
Mm. Na wewe uliuza hayo madawa?
Kwa kweli babu ndio.
Uliuza madawa kulevya?
Yaani alikuwa anauza dawa kubwa hii ya sigara hii.
Mm, bangi.
Sigara wanaita sigara kubwa hii ambayo ukivuta lazima msikie vibaya.
Bangi.
Mimi siwahi kuvuta, naona tu watu wanavuta.
Ni bangi hiyo.
Kuitaja si vizuri, tunajua ni chombo cha jamii. Nafikiri umeshaipata.
Kutaja bangi sio vibaya ili kuelimisha vijana wasile msuba.
Ndio. Ndio. Basi hiyo hiyo ambayo umeitaja.
Kwa hiyo uliuza bangi.
Sasa walikuwa wakikuja pale wateja, ndio.
Twende taratibu basi mzee wa Kigoma. Wewe uliuza bange.
Naam. Hapana. Walikuwa wakija pale wateja wanataka hiyo dawa, mimi nawaambia kwa sababu pale unaweza kukuta anakuja mtu labda akawa ndio hivyo umjui ni nani, nikasiuzi.
Sasa ulikuwa kwenye bange. Mm. Mm.
Sasa yeye alivyogundua hilo, tukawa tunaanza kukosana naye.
Uka Mm.
Kwa hiyo nilikaa mwezi mmoja tu nikaa naweka 100 200, naweka hela ndogo ndogo, nikapata nauli, nikachomoka zangu nikarudi Kigoma. Kwa hiyo nilijutia sana, kwa nini nimekuja?
Ah.
Kumbe nakuja kufanya shughuli hii, nilijuta sana na nijilaumu sana.
Sawa.
Nilijikuta niko karibu na jamaa mmoja, nilikuwa na pikipiki mpaka sasa hivi ninayo, lakini miaka hiyo ya 2011 na 12 nikajikuta jamaa amenisogeza karibu yake kama kujuana sana, akawa ana kodi pikipiki yangu, akawa ananiambia, bwana, naomba unikodishie pikipiki yako kesho asubuhi sana saa 11 alfajiri, nataka nikimbie sehemu, lakini kufikia saa 3 saa 4 nitakuwa nimesharudi na kukabidhi pikipiki yako.
Mm. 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 Eh.
Basi mara ya kwanza nikamkodishia, akachukua, akasema kwamba nachukua jioni mimi saa 12 au saa 1 hivi, ili nitoke nyumbani alfajiri kabisa niende nakoenda nirudi. Kweli nikawa nafanya hivyo, nampa, anaenda anarudi asubuhi tu, jamaa nakutafuta saa 2 saa 3 saa 4, bwana pikipiki yako hii hapa, nimerudi, unachukua 10,000. Hivyo hivyo hivyo. Muda mwingine kwambia bwana, nataka sasa naenda mbali kidogo, nitumie siku 2. Na haya, ameachia hela, anaenda anarudi.
Eh.
Ikafika mahala sasa jamaa akaniambia ni siku 2, akatumia siku 4, akaniachia hela ya siku 2. Aliporudi ile hela ya siku 2 zile zingine akaniambia ngoja nikuandalia andalia. Alafu muda huo jamaa amekata kiki ya pikipiki, umeona, amekata kiki ya pikipiki. Kwa hiyo akaniambia nitakuzibia zote. Kwa hiyo nikamdai hela ya siku 2 na ile ya kutengeneza pikipiki na ya fundi.
Na spare ile.
Bwana Zembwela
Mm.
kuja kugundua kumbe jamani mwizi.
Mhm. Ah.
Hiyo pikipiki yangu kumbe alikuwa akikodi, aniambia achukua jioni atarudisha asubuhi saa 2 saa 3, kumbe usiku anakwenda kuitumia kwenye matukio ya wizi jamaa.
Ah. Ah.
Unaona? Kwa hiyo nilipogundua nikaanza kutetemeka. Muda huo sasa ni mwaka umepita, jamaa huwa anachukua. Unaona? Nikawa najiuliza sasa, kumbe huyu bwana angeenda kukamatwa huku, kumbe ningeingizwa kwenye mkanda kwamba na mimi ni mwizi kwa sababu huwa anamkodishia pikipiki.
Eh. Eh. Eh.
Nilichokifanya sasa, nilipogundua kila kipigia simu kwamba uko wapi, naambia niko mbali kidogo.
Mm.
Kila kipiga kwamba tuonane, nafanya mazingira ya kutoonana naye. Kila kipiga simu nafanya mazingira ya kutoonana naye.
Mwalimu umejifunza nini?
Sasa najua tayari tatu nilikuwa nimejifunza kwamba
Eh.
tusipende kuwaamini watu tusiowajua vizuri, watakuja watuingize kwenye matatizo makubwa.
Mwalimu.
Good morning. Habari za asubuhi.